Atweto moyo gwange malo mtima gwange tugukola kantu bojo. Simba itawafurahisha. Simba bado sasa hivi ni mbovu. La mwisho namalizia kabisa. Mablazameni wote mnaopenda Simba iwafurahisha, haitafurahisha. Ni bora mkasi gani biti la Puff Joe msanii wa Marekani unajua linapigwaje? Dun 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 dun. Oh, ela tuwe chajo. Jajo wakafurahia moyo na biti la Puff Joe. Simba haitawafurahisha leo wala kesho. La mwisho kabisa naondoka. Taarifa iliyotoka kwa wanasayansi wamesema Yanga ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda. Simba ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka. Kwa hiyo kama wao wanataka maisha mazuri, ombeeni Simba isichukue ubingwa maisha yake yote. Yanga, Yanga, Yanga.
Yes, huyo alikuwa ni Shetani la Yanga, lakini pia hii ni digital na kupatia exclusive za stories zote ambazo zitatokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Chao. Nafasi ya kufika Benjamin Mkapa kwenye dabi ya Kariakoo. Bwana Shetani, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu. Ila kilichotokea sio kibaya sana kwa kuwa bingwa mimi leo namkaribisha mtani, bingwa nakaribisha mtani. Ila mtani sijui, unajua hii dabi imetangazwa sana miaka miwili, sio miezi mitatu. Inaonekana mtani alienda kuichungulia akaambiwa mkiingiza kikosi saba zinawahusu. Kwa hiyo akatafuta namna jinsi ya kuahirisha. Hii ni aibu.
Wanasema kwamba mliwazuia jana usiku kuingia.
Siku zote kila kitu lazima kiwe kina sababu. Hii dabi imetangazwa miezi mitatu mfululizo. Ina maana Simba lazima ameenda kuchungulia kwa Matawile. Wakaambiwa wewe ukiingiza kikosi unapigwa saba. Kwa kuwa sisi Yanga tunamtegemea Mungu. Ina maana kwamba Simba wakaamua kutafuta sababu, wakaja kwamba oh, tunataka tunaenda kufanya mazoezi. Unaona, hiyo ndio sababu. Ila hii ni aibu. Sasa nataka niwaambieni wa mashabiki wa Simba. Simba inasema yeye ni klabu bingwa Afrika inajulikana. Alafu inaogopa kuingiza timu huku duniani wanaijadili vibaya. Simba huu ni uoga, unajifanya mwanaume, ingiza kikosi. Hii ni aibu, maana mechi imeahirishwa. Ila mimi ninachotaka niwaambieni wana Yanga, leo tunaingiza kikosi. Kikosi kinaingia, tunataka refa aje amalize mpira, tunataka pointi zetu tatu. Sisi Yanga tunaenda na muda.
TFF wanasema kwamba wameahirisha mpaka watakapoweka tarehe zingine tena za kukutana kati ya Yanga na Simba.
Mimi sijui sheria za TFF. Mimi ninachokijua kwamba ni timu yangu imefika. Mimi nakuja kushangilia timu yangu. Timu yangu ikiingiza kikosi, alafu ikapiga makofi ikatoka, mimi nahesabu pointi tatu. Wao wakija kunidhulumu sawa. Na hii ni mara ya pili. Kuna kipindi miaka kama mitatu imepita, ilikuwa Ramadhani hivi hivi, niliingiza kikosi, Koro kuingiza kikosi. Hii ni mara ya pili, hii ni aibu. Wameangalia pale, ndugu mwandishi wa habari, kuna mtu anaitwa Boka anakimbia radi ile. Wakaangalia pale bwana harusi huyu aliyotolea dada yetu sio mtu mzuri. Wakaangalia wale roundabout kwenye kitovu kuna ucho, huku nyuma kuna Djigui Diarra mdakaradi. Wakasema mama mama mama, tunaenda kufariki vibaya. Sasa tukipigwa mara ya tano itakuwa aibu. Walichokifanya sasa, wakaamua kufanya viki suru ailishe mechi. Watanzania wote mnaosikia kwenye habari, mechi Simba ingize kikosi, Yanga tunaingiza kikosi. Makoro.
Wanasema kwamba pale usiku kuna kama vitu mlikuwa mmeviweka hivi, watu wa Young African wakati wanakuja Simba wakaona kama watakuja kupangua hivyo vitu ambavyo mlikuwa mmeviweka. Kuna ukweli hapo?
Hayo ni maneno ya wakosoaji. Sisi ni Yanga, ni watu wa Mungu. Wao ndio walikuwa wanataka wafanye vitu gani haya? Mazoezi wanaenda kufanya nini? Uwanja wa KMC wa kwao, kwa nini wasifanye? Sio umenielewa hapo? Mazoezi sehemu yote unafanya hata kwenye geti lako. Huu sio mpira kusema watu wanakuja kushangilia. Ina maana kwamba walikuwa wanatafuta sababu ili wailishe hii mechi. Wanaona tukienda tukaingiza kikosi kilichomkuta Mandonga mtu kazi kazi Mtwara ndio kilichokukuta. Na hii Simba angepigwa mara ya tano, wallahi wabillahi, washabiki wa Simba makaburi yangejaa. Wangekufa kama kuku. Hivyo mara ya tano mfululizo wamepigwa tano, wakapigwa mbili nyuma mbele, wangepigwa ya tano, washabiki wa Simba wote wangeenda mochwari.
Lakini tunaona Young African wameingia sasa hivi, wakati TFF wameshataja tamko tayari kwamba game imeahirishwa. Mnataka mchukue pointi tatu za waziwazi au kuna vitu gani? Mnamkimbia mtani au?
Mimi sio namkimbia. Mimi ndo mwenyeji. Kwa hiyo TFF imesema siwezi kuipinga. Ila mimi naenda na timu yangu inavyofanya. Kama Yanga imeingiza kikosi, mimi siwezi kubaki nyumbani. Masuala ya TFF na Yanga nawaachia. Mimi ninachokuja kukiangalia ni timu yangu inaingiza kikosi, nataka kuona refa anakuja kumaliza mpira. Sio kama umeelewa? La mwisho nataka niwaambieni washabiki wote wa Simba, mishangazi yote ya Simba inayoipenda Simba ifurahishwe. Hamtafurahishwa na Simba, Simba ni mbovu. Ni bora mishangazi yote inayoipenda Simba Waende wakasikilizeni gita za Sabit Abduli, mkono wa mwanaume ziwafurahisha. Unajua inapigwaje? Tililin tin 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 tin. Tililin tin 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 tin. Rililin tin to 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 to. Wakasikilizeni gita za Sabit Abduli ziwafurahishe, sio Simba. Narudieni tena, Wahaya wote, Wahaya wote mnaoipenda Simba iwafurahishe. Ni bora mkasikilize nyimbo za Saida Karoli ziwafurahishe. Ng'alida ya tweto moyo gwange malo mtima gwange tugukola kantu bojo. Simba itawafurahisha. Simba bado sasa hivi ni mbovu. La mwisho namalizia kabisa, mablazameni wote mnaopenda Simba iwafurahishe, haitafurahisha. Ni bora mkasigani biti la Puff Joe, msanii wa Marekani, unajua linapigwaje? Dum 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 dum. Oh, ela tuwe chajo. Jajo wakafurahia moyo na biti la Puff Joe. Simba haitawafurahisha leo wala kesho. La mwisho kabisa naondoka. Taarifa iliyotoka kwa wanasayansi wamesema Yanga ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unapanda. Simba ikichukua ubingwa uchumi wa nchi unashuka. Kwa hiyo kama wao wanataka maisha mazuri, ombeeni Simba isichukue ubingwa maisha yake yote. Yanga, Yanga, Yanga.
Yes, huyo alikuwa ni Shetani la Yanga, lakini pia hii ni digital na kupatia exclusive za story zote ambazo zitatokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Chao.